Katika update nyingine hii hapa ya Story za Town niko na Dudu Baya na kuna maswali yetu hapa kadhaa nataka tumuulize, na mimi ni Asma Hashim. Na Dudu Baya, nimekuja hapa kwako, nataka unijibu maswali yangu kadha wa kadha katika Story za Town, na swali langu la kwanza liko hivi: wewe kama msanii unatoa comment gani ya mambo ambayo wasanii wenzio wamefanya kama video chafu ambayo kimesambaa mtandaoni safari hii?
Yes. Comment tulishaongea nyingi sana toka wasanii waanze masuala ya kiki, kwa sababu unakuwa watu wanapiga picha za uchi na vitu tofauti na muziki tuliofanya sisi. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza kila siku, interview hizi kila siku, baraza la sanaa ni kila siku. Kwa hiyo kwanza kwa Wema mimi siwezi kushangaa kutoa picha kama ile kwamba na kisi kwake ni kitu kidogo sana, kwa sababu hawa wasanii wa Bongo Movie wengi maisha yao hata kwenye nyumbani kwao wanaishi na mashoga, na popote wanakoenda, hata kwenye matamasha, hata serikali inaona, watu wote maarufu wanaona, wanaongozana na mashoga. Mashoga ndio wanaishi nao nyumba moja. Sasa kama mtu anaishi na mashoga 10 nyumbani kwake, kitendo cha kulana denda live akaposti ni kitu kidogo sana, kwa sababu mtu yoyote anaishi na mashoga nyumbani kwake ni mtu ambaye hata yeye akili zake haziko sawa. Ni sawa sawa na samaki kuishi kwenye tenga la samaki waliooza, lazima naye amefanya nini? Ameoza. Kwa mimi siwezi kushangaa masuala kama akina Amber Rutty hayo pia siwezi kushangaa, kwa sababu mara ya kwanza alishatoa clip anafanya ngono na vijana wawili. Kwa hiyo ni swala tu la serikali itumie msumeno wake kuhakikisha hili, kwa sababu limeharibu vijana, limezalilisha familia za watu, ushanielewa? Ya, kwa hiyo ndio comment yangu naweza nikasema.
Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alisema kwamba watu watumiwe message ya majina. Wewe unatoa comment gani kuhusu kuwataja watu katika Insta account yako?
Ya, kwa sababu mimi kwanza I never scared, sijawahi kuogopa. Na hili swala la watu kwenye media ambao wanafanya huu Sodoma na Gomora, huu ushenzi wa haramu, wanajulikana. Hata mabosi wao maofisini wanajulikana, wafanyakazi wenzao wanajua hicho kitu. Na ndio maana hata toka nimetaja unapigiwa simu toka kwenye hizo hizo ofisi nikigewa big up na wafanyakazi wenzao, kwa sababu alikosekana mtu mwenye kuthubutu kutamka kwao. Ushanielewa? Kuna mpaka sasa kuna watangazaji wadogo wakiingia hizo media, kwa sababu hao wamewatangulia, wanaanza kuwafundisha hivyo hizo tabia. Kwa hiyo jamii inaenda inaoza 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 inaoza. Sasa mimi siwezi kukaa kimya naona jamii inaoza eti kwa sababu yule hatapiga ngoma yangu. I don't care. Asipopiga yule atapiga Soudy Brown, asipopiga yule pale atapiga.
Asante sana. Asante sana kwa kutupa breaking news. Bana, inataka ubaki na sisi Global TV, usisahau kusubscribe, kulike video zetu. Vile vile naomba utufollow kupitia Instagram na Facebook au kupitia Global Publishers. Tufollow Twitter kwa kutumia Global Habari. Baki na sisi, naomba utumie Vodacom kwa mtandao salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.